Sema kwamba hatimaye Nicolas Pepe amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya Trabzonspor ya Uturuki akitokea Arsenal ya England moja kwa moja. Ikumbukwe Pepe alikuwa anacheza kwa mkopo msimu uliopita akiwa kule nchini Ufaransa. Uhamisho wa Nicolas Pepe kutoka Arsenal kuelekea kule nchini Uturuki, je, unaweza ukawa na manufaa kwa upande wake kwa maana ya Nicolas Pepe?
Yes, kwa maana ya level ya ligi, Bwana Masebo, tunamtazama Nicolas Pepe kule anakokwenda nchini Uturuki, anaweza akawa akaleta impact kubwa kwa timu ya Trabzonspor. Unaweza ukaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wameyafanya makubwa kwenye ligi ya England. Kwa sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema kwamba performance yao ilikuwa imeshuka, na ndio maana imepelekea kwamba level ya ligi ya Uturuki kuona kwamba mtu huyu anafaa kuweza kutumikia pale na kuweza kuleta mafanikio makubwa. Tumeona uhamisho wa wachezaji wengi msimu huu wanapokuwa wanatoka kwenye klabu ambayo alikuwa akiitumikia, pale ambapo performance yake inakuwa ina drop kwa namna moja ama nyingine, anaweza kwenda kwenye ligi nyingine ambayo inatambua thamani yake. Kuondoka kwake Nicolas Pepe, tuseme rekodi yake, mafanikio yake kule anakokwenda, tunasema kwamba anakwenda sehemu sahihi na anaweza akaleta tija kwenye ligi ya pale nchini Uturuki, Bwana Masebo.
E bana, taarifa nyingine inatoka kule nchini England ambapo nahodha wa klabu ya Liverpool Virgil van Dijk yeye ameweza kuongezewa adhabu na chama cha soka nchini England, Football Association ya pale nchini England. Unakumbuka alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Newcastle United ambao ulimfanya akose michezo kadhaa au vibana.
Yes. Ndio.
Sasa kilichotokea ni kwamba wakati alipoonyeshwa ile kadi nyekundu alimtukana mwamuzi wa mchezo ule bwana John Brooks. Kwa hivyo kamati au chama kimeweza kumuongezea adhabu ya kukosa mchezo mmoja zaidi. Ikumbukwe kwamba Van Dijk anatakiwa kulipa ada, I mean fine ya pound hii ni euro 100,000 au vibana kwa kumtukana huyo mwamuzi bwana John Brooks.
Yes.
Sasa kinachotokea ni kwamba atakosa mchezo wa kwanza baada ya kurejea kutoka kwenye international break dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Hiki kitu ambacho atakosa mchezo. Je, tunaweza tukasema Liverpool wanaweza kaendelea kumiss uwepo wa Virgil van Dijk kwenye mchezo husika?
Yes, no doubt. Van Dijk ni miongoni mwa walinzi wazuri kweli kweli, tunasema madefender wazuri, na tunamfahamu Van Dijk ni miongoni mwa walinzi ambao waliweza kunyakua tuzo ule msimu ambao Liverpool wananyakua kombe la UEFA Champions League, na vile vile tunafahamu Van Dijk pia ni miongoni mwa walinzi ambao wanategemewa pia kwenye kikosi cha timu ya Liverpool. Kukosekana kwake, mimi naamini kwamba kwa asilimia 80 kuna kitu kina miss ndani ya Liverpool. Ni miongoni mwa wachezaji ambao Jurgen Klopp anawategemea kuhakikisha kwamba wanaunda safu ya ulinzi. Kwa mantiki hii, Bwana Masebo, niseme kwamba kumisi kwake kuna kitu fulani kwenye timu kinakosekana, hususan kwa Liverpool ambao wanahitaji matokeo zaidi kuweza kujiimarisha. Tunafahamu Liverpool msimu uliopita hawakuwa na msimu mzuri, na ndiyo maana msimu huu tunaona wamekosekana kabisa kunako kwenye mashindano ya UEFA Champions League. Kwa hiyo wanataka kufuta makosa yale, kuhakikisha msimu huu wanashinda michezo yao na kuhakikisha kwamba watajiimarisha zaidi na kuwa bora kama misimu ile iliyopita ambapo walikuwa wanabeba hata kikombe kile cha UEFA Champions League na ligi pia pale nchini England pia kwa ujumla.
E bana, taarifa ya mwisho kabisa ambayo tunakwenda kumaliza nayo ni taarifa ambayo inamhusu rais wa shirikisho la soka nchini Hispania, anaitwa Luis Rubiales, ambaye huyu kama tunakumbuka sakata lake lilikuwa linamhusisha mwanadada Jenni Hermoso, mlinzi wa timu ya amini, mchezaji wa timu ya taifa ya Hispania katika fainali za kombe la dunia pale walipocheza fainali dhidi ya England. Tunakumbuka baada ya kutoa ule ubingwa bana, huyu rais bwana Luis Rubiales alichokifanya, alikwenda kwa mwanadada ambaye ni Jenni Hermoso, akaenda akamkiss, akambusu, wanasema deep kiss yenyewe. Na baada ya pale watu wengi sana walitoka hadharani kwa kupinga kile kitu, wakisema kwamba ni ishu za ki Ni kama unyanyasaji hivyo wa kijinsia, kitu ambacho yeye alipingana nacho na akasema kwamba ni kitu ambacho mchezaji mwenyewe kwa maana Jenni Hermoso alikubaliana nacho na hakina tatizo lolote lile, akisema kwamba wale wanaojiita wanaharakati, wale wanaojiita wapigania haki na vitu kama hivyo wanataka tu kumchafua. Sasa hili sakata Felix limeendelea kwenda mbali zaidi. Tunakumbuka mwezi ilikuwa ni Juni 20, I mean ilikuwa Julai 20, I mean Agosti 27, shirikisho la soka ulimwenguni FIFA lilimfungia huyu rais limweka pembeni kidogo ili kupisha hiki kitu.
Yes. Yeah. Ndio.
Sasa hii story imeenda mbali zaidi. Sasa vyombo vya kiupelelezi kutoka kule nchini Hispania vimeanza kulivalia njuga hili swala, kuangalia sasa hii sasa haitakuwa ni kesi ya kiwana michezo, hii itakuwa ni kesi kama kesi nyingine za unyanyasaji wa kijinsia.
Jinsia.
Na hii imekuja baada ya Jenni Hermoso mwanadada yeye mwenyewe kufungua faili la mashtaka moja kwa moja kwamba alichofanyiwa kilikuwa sio makubaliano kama ambavyo anasema yeye. Kwa hivyo wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Hispania pia wamesema kwamba hawatochezea timu ya taifa ya Hispania ya wanawake mpaka rais huyu atakapojiuzuru. Sasa rais bado hajajiuzuru. Je, kwa sakata hili linavyoelekea, Felix, ni kipi ambacho huenda tukakishuhudia au jinsi ambavyo anakumbana na hizi issue huyu rais kama atakumbwa na hii hatia, inaweza ikawa ni funzo kwa kiasi gani kwa wanamichezo wengine?
Yes, tunaweza tukasema ni miongoni mwa funzo kwa mataifa mengine, na pia ameweza kulifedhesha taifa la Spain kwa sababu Spain ni miongoni mwa mataifa makubwa na yamefanya mambo makubwa hususan kwenye ulimwengu wa soka. Kitendo cha rais wa shirikisho la mpira pale nchini Spain kuweza kufanya kitendo hiki, amini kwamba tunaweza kusema kwamba ni kitendo ambacho kimeleta taswira nyingine na maswali mengi. Tunaweza kusema hajafanya kitu ambacho chenye kupendeza, na kitu hiki amini kwamba ninapokitazama lazima achukue jukumu la kujiuzulu na pia harakati nyingine za michezo ziendelee. Wakati huo kesi irejee kwenye upande wa uhalisia wa kwamba yeye anahusika na unyanyasaji wa kijinsia na aachane kabisa na mambo ya soka ambayo yanaweza kufedhesha taifa lile la Spain.